Viongozi kwa yote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. Niwape pole sana wanamkuranga kwa kuondokewa na tunaita nguli wa sanaa Jengua almaarufu. Sisi kwa uwakilishi nimeiwakilisha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo waziri pamoja na naibu waziri ambaye ndiye mbunge wa eneo hili wanawapa pole sana, na sisi kuwepo hapa ni wao wapo hapa pia. Kimwili hawapo hapa, lakini kiroho tuko pamoja, kwa maana wanalitambua jambo hili na wako pamoja na jambo hili toka lilipotokea. Kwa hiyo wanawapa pole sana familia, lakini ndugu, jamaa na marafiki. Na marehemu ameacha alama kubwa sana katika tasnia ambayo kumwenzi lazima tuweze kuyafata yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, hasa kwa wale ambao wanachipukia kwenye sanaa na wale ambao wako kwenye sanaa, ili tuweze kumwenzi marehemu kwa kufanya kwa vitendo yale ambayo alifanya mazuri katika jamii yetu wakati wa uhai wake. Kama wizara tumeleta pole yetu, nafikiri tutakabidhi kwa familia, sijui wahusika wa familia ni ambao wameandaliwa tuweze kuwakabidhi.
Kwa jina naitwa Omari Kisatu, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mkuranga, ambaye pia ni naibu waziri wa habari, michezo, utamaduni na sanaa. Ndugu yenu, kijana wenu Abdalla Hamisi Ulega. Nimesimama hapa kutoa salamu zake. Amepata taarifa ya msiba huu wa mzee wetu Mzee Jengua kwa masikitiko makubwa sana. Lakini yeye akiwa mbunge wa jimbo hili, nimemwakilisha hapa kama mwanamkuranga. Salamu zake nimfikishie kwa ndugu jamaa na marafiki wa marehemu. Amewaomba kuwa na subira kubwa katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya mzee wetu, kwani safari hii wote sisi tunaelekea. Kwa hiyo ameomba kuwa na subira ndugu jamaa na marafiki waliopatwa na msiba huu. Na yeye kama ambavyo ametangulia kusema kiongozi, wamepata dharura za kazi ya kiserikali, ameelekea zake Dodoma, lakini pia ameniambia kwamba nenda msibani, shiriki kwenye msiba wa ndugu zetu. Kwa upande wa naibu waziri wa habari, sanaa na michezo, tayari viongozi wamekuja na watasema, na maana kwamba wametoka kwenye kabineti yao ofisini kwake kama serikali. Lakini kwa upande wa mbunge, yeye ni mwananchi katika vijiji vyote 125 vilivyopo kwenye jimbo letu. Kwa hiyo naye ameguswa na msiba huu wa mzee wake. Nitawasilisha mchango wake shilingi 100,000 akiwa kama mwanakijiji wa kijiji cha Mkuranga.
Kiukweli tunajisikia fahari kubwa na tunaona kweli baba yetu aliweza pia kushirikiana na jamii nyingine vizuri kabisa mpaka muda huu ambapo wote tumeweza kukusanyika kuomboleza, lakini zaidi ya yote kwenda kumstiri pale ambapo anastahili. Taratibu zote ziko vizuri, tuhakikishie hakuna kilichopungua na kitakachopungua. Mengine yatakayojitokeza ni ya kibinadamu na ndio ukamilifu wa binadamu, lakini taratibu zile za msingi zote tumeziandaa vema na zinakamilika na zitakamilishwa kama ilivyopangwa. Na tuombe tu wote tuendelee kuomboleza kwa utulivu, tusikilize miongozo ambayo inatoka hapa. Lakini pamoja nami wapo viongozi wa kiserikali ambao wengine ilitakiwa tuwe nao, kwa bahati mbaya wamepata safari. Kwanza waziri wetu na naibu wake ambaye ni Mheshimiwa Ulega, ambaye yeye ndo mwenye jimbo hili. Nimwombee radhi kwenu Mheshimiwa Ulega kwanza. Mheshimiwa Ulega ameitwa Dodoma, wana kikao muhimu asubuhi hii na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Sio jukumu langu, kiongozi atakuja kuongea, lakini angalau na sisi muone kwamba nasi tunazungumza nao, nao wanasikia sononi kuona hili jambo liko kwake, lakini hajaonekana. Kwa hiyo watu wa Mkuranga msilione katika uzito huo. Lakini pia waziri mwenyewe Bwana Bashungwa mheshimiwa, na yeye ana hiyo dharura hiyo hiyo ya kikao maalum cha kabineti ya serikali. Lakini pia katibu mkuu wetu kaka yetu Dr. Abbas, yeye ametusaidia pakubwa kuhakikisha hili linafanikiwa. Kwa hiyo tunayo bodi yetu ya filamu ambayo ndio idara inayotusimamia sisi.
Kiongozi wake na yeye amepata safari, amekwenda nje ya nchi, lakini yupo mwakilishi kutoka bodi hiyo yuko hapa na yeye, kwa maana hiyo ndiyo serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.